Unajua washikaji zangu, kuna misemo ya zamani mpaka sasa hivi bado inafanya poa, kama msemo ambao unasema kwamba ukisema cha nini mimi nawaza nitakipata lini. Hii amekuja kutonesha msanii wa Bongo Flava ambaye anajulikana kwa jina la Tundaman. Unajua Tundaman bwana amekuja kutuonesha kwamba oya washikaji, usikilizeni bwana, kila kitu kina thamani. Inategemea tu wewe unaishi nacho vipi ama ni vipi eh? Sasa mwenetu bwana, unajua ni kitu gani kuhusiana na Tundaman? Mimi nakupa info time si ndefu, lakini endelea kuifuatilia Massae TV online. Lakini by the way pia as usual, mwanao ambao unanisikiliza hapa, mimi naitwa Anu maneno chako kabisa. Siku hizi wenzako wanajitaga Tanga Icon. Ukifika pale IG wewe ni cheki tu kama Anu_Wachaku, lakini kule TikTok the same pia nasomeka kama Anu_Wachaku, lakini kule Facebook mimi nasomeka kama Anu Wachaku. Unajua Tundaman bwana sasa hivi amevuta jiko la pili. Kina magari vipi ni aje? Unajua mwanangu dini yake ya Kiislamu yeye inamuongoza kwamba wake wanne pia akiishi nao sio kesi. Ni vile tu ambavyo anatakiwa kuwazingatia. Mmoja akipata hiki na mwingine apate hiki. Kwa hiyo mwenetu akaona kwanza hebu ngoja nianze na hao wawili. Kwa hiyo Tundaman alichokifanya bwana, ameamua kumvuta yule ex wake Madebe, ex wife wa Madebe. Kumbuka kwamba Madebe amezaa naye kama watoto wawili hivi, lakini unajua kuna baadhi ya misemo Uswahilini inasema kwamba bwana, ukioa mtu ambaye ameshaolewa kuna wakati ambao anahitajika kwenda kuwaona watoto wake, inakuwa vipi je akikutana na mzazi mwenzake? Mimi nakuachia wewe mwenyewe, uta drop kwenye comment yako hapo, afu utaniambie jamaa yuko sahihi ama ni vipi. Kwa hiyo bwana Tundaman ameamua kumvuta bibie Chanuo, msanii wa Bongo Flava. Lakini nikukumbuka moja kati ya verse ambayo inapatikana kwenye ngoma yake, Tundaman alishai kusemaga kwamba sitaki demo mwigizaji, maana naona kama ananiektia. Oya. Hivi amesema ambao wanasemaga ya wasanii huwa wanaifanyia kazi ama ni vipi, wanaongea tu kutu inspire sisi ama ni aje? Oya poa, yote drop ujumbe wako mfupi hapo na mimi namaanisha comment yako, uta drop comment yako chini hapo, utaniambia kwamba vipi Tundaman msemo wake aliosema kwamba sitaki demo mwigizaji maana naona kama ananiektia. Hivi ni vipi? Lakini ni demo, hajasema mke. Sasa sijajua hapo ni vipi, ni vipi. Wewe uta drop comment yako then sisi tutapita nayo, au sio? Washikaji zangu, mimi nitakuja kuwasanua issue nyingine tena next time we gonna meet tena, au sio bana? Bye bye.